Haya yawe yamekuwa hayo. Haya yawi yamekuwa. Barua imetoka. Umesemaje barua?
Barua imesema Yanga anapaswa kurudi kwa bodi ya ligi na TFF wayamalize.
Limekwisha hilo. Mechi ipo. Hilo limekwisha na mechi ipo. Nipo, nishasema na wewe. Hii mechi lazima ipigwe.
Kitu vyote vile.
Kivyo vyote mechi lazima ipigwe. Hatuwezi tukampata bingwa ikiwa mechi hazijakwisha.
Mechi ngumu shehe.
Hatuwezi kupeleka mwakilishi kwenye mashindano ya kimataifa kwa faida ya nchi ikiwa mechi haijakwisha. Kwa ilikuwa ni swala la muda. Na barua ya TFF nimeiona inasema haraka iwezekanavyo tunapanga tarehe ya mechi. Na mimi niwaombe TFF.
Umereply kama anacheka cheka fulani hivi.
Sio kama nacheka. Brother, Tanzania tulikuwa tunaishi maisha magumu sana kwenye mpira wa miguu.
Sema dosa, sema dosa wakusikia.
Timu kama za Tanzania zilikuwa zinaishi maisha magumu. Na sio Namungo, sio Coast tu, hadi Yanga na Simba walikuwa wanaishi maisha magumu. Walikuwa wanatoka na basi kutoka Dar es Salaam mpaka Tukuyu, mpaka Songea. Wote hawa Yanga na Simba. Kwa sababu kipindi kile mpira haukuendelea. Kwa sababu kipindi kile mpira ulikuwa hauna value kubwa Tanzania. Lakini sasa tumejipata. Tuna haki ya kujisifia. Tuna haki ya kujivunia kama Watanzania.
Ndio.
Wallace Karia amefanya kazi kubwa brother. Mimi nakwambia, achana wale watu ambao hawamtaki, ambao wanampinga.
Wanasema wachezi.
Watacheza. So wanasema wachezi, wale watu wa Mbagala watacheza. Wanataka kumpigisha shoti mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwa kumshindikiza kwamba hatuchezi. Brother, familia ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika wametumia pesa kubwa sana kumsomesha kijana wao. Wamepoteza muda mwingi sana kuhakikisha kijana wao anakuwa shujaa wa familia yao, anakuwa shujaa wa Tanzania. Nani alijua kwamba Engineer Hersi atakuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Wewe unadhani sifa ya Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, unadhani itakwenda kwa familia yake tu? Itakwenda kwa Watanzania wote. Lakini wanatokea mashabiki wanamlazimisha Engineer Hersi usipeleke timu uwanjani. Wanatokea watu wasiokuwa na mapenzi na mpira wetu, wasiokuwa na uzalendo na nchi yetu, wanamwambia sisi hatuchezi. Niliwahi kusikia klipu moja siku ile ambayo baada ya mvurugano wa ile mechi, shabiki mmoja na influencer mkubwa tu wa mpira wa miguu, shabiki wa Yanga,
Unamjua? Mtaje.
anakwenda mbali anasema sisi kama Yanga tumemaliza mechi.
Huyo mwenzenu.
Shabiki huyo na influencer mkubwa ambaye anakuwa atumie mechi hizi kuwaaminisha Watanzania nchi ni salama, kuwaaminisha Watanzania kwamba mpira umekuwa, kuwaaminisha Watanzania kwamba ligi yetu hivi sasa inashika nafasi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Mwenzenu.
Anasema kiongozi yoyote wa Yanga atakayepeleka timu uwanjani mechi ya Simba na Yanga asirudi kwenye makao makuu ya klabu, na kama akirudi tutakata kichwa chake.
Huyo shabiki mwenzenu huyo. Hawa wanatokea upande gani?
Shabiki mwenzetu wa klabu ya Yanga.
Ah, okay, mashabiki wenzenu.
Unajiuliza shabiki kama huyu anapata nguvu gani ya kuongea maneno kama haya? Ana akili gani ya kuongea maneno kama haya?
No. Sijui ataongea nini.
Ulimsikia mpaka kiongozi anasema sisi mechi ya Simba na Yanga tumeimaliza.
Kiongozi huyo.
Kiongozi mkubwa. Sisi kama Yanga hatutambui tena mechi ya Simba na Yanga.
Na vijembe kibao, maji yametulia. Ogopa sana, sio nini au sio?
Ndio au?
Ah, ndo nakuuliza.
Sijui mimi.
Uende wewe ukawa unamjua zaidi.
Mbona nataka kunigombanisha na viongozi tena?
Ah, uenda wewe Dosa ukawa unamjua zaidi, eh?
Acha mambo yako bwana wewe. Acha mambo watu. Kuna watu wanaongoza Yanga na Simba alafu ni system.
Ah, unawajua.
Kuna watu wako Yanga na Simba alafu ni watu wakubwa serikalini. Usitake kunigombanisha bwana.
Mimi sijakugombanisha.
Simba ina watu na Yanga ina watu.
Mimi si nimekuuliza Dosa.
Mimi nimetaja shabiki.
Umetaja shabiki.
Hey.
Alikuwa anampigisha shoti engineer.
Wapo mashabiki. Kuna mashabiki waliandamana tucheze hatuchezi. Huu ndo wakati sasa wa kusimama mbele wa kusema hatuchezi hatuchezi. Na mimi niwaombe sana shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia, chini ya Steve Mguto, ratiba itoke mapema.
Ndio. Bwana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja nikikisahau ikiwa na Bipo atanilaumu sana. Tuliona mahojiano ambayo alofanya Steven Mguto pamoja na Mwananchi Television akisema kwamba Yanga ni kichekesho kwenda kasi kwa sababu washazoea kwenda kule, lakini lazima watarudia hapa hapa. Huenda kama alikuwa ameshafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Steven Mguto ni sehemu gani yuko sawa, ni sehemu gani hayuko sawa?
Ndani ya bodi ya ligi kuna Simba, kuna Yanga. Ndani ya TFF kuna Simba, kuna Yanga. Lakini ndani ya jeshi la polisi kuna Simba, kuna Yanga.
Jeshi la polisi.
Ukienda hapa Magogoni kwa mama kuna Simba, kuna Yanga. Kwa hiyo wanajuana, wanafahamiana. Na ndio maana Steve Mguto akasema Yanga kwenda kasi wanajisumbua.
Pesa za kuchezea au sio?
Na ndio maana Wallace Karia akasema kama mtaki kucheza ameni ligi kachezeni Burundi.
Wanaleta michezo ya sinema zetu.
Akaenda mbele Wallace Karia akasema kama hamtaki kucheza mpira kachezeni sinema zenu. Maana yake ni nini? Maana yake anajua kinachotokea mbele.
Twende kaka. Leo tunapata vitu fulani hivi.
Ndipo sisi tunazungumza kwa maslahi ya mpira wa miguu. Leo anatokea mtu anashindikiza Yanga isicheze. Tutapata faida gani kama nchi? Leo anatokea mtu anashindikiza kwamba Simba isicheze. Tutapata faida gani kama nchi? Nchi tumetokea kwenye mazingira magumu. Zamani ukifuatilia historia inakuonyesha kabisa kila sehemu ambayo sisi tunakwenda kama vilabu, kama taifa, tulikuwa tunaacha madeni.
Sema Dosa.
Zamani ukifuatilia historia ya nchi kwenye mpira wetu inakuonyesha kuna sehemu wachezaji wanakosa mpaka sehemu za kulala. Wachezaji mpaka nauli hawana. Familia zao hazijui zitakula nini. Lakini miaka 10 ya Azam, miaka 10 ya wawekezaji mbalimbali, leo hii kila mchezaji ana majumba ya kifahari. Leo kila mchezaji anatembea na gari ya kifahari.
Unataka kuniambia ile wanasemaje ile ukipata nini majivuno ile?
Kwa sababu mpira wetu umekuwa. Kwa sababu mpira wetu unalipa. Sasa sitokee mtu mmoja akataka kuharibu. Watu wanajificha kwenye kichaka kwamba mahakama haitakiwi kuingilia, jeshi la polisi halitakiwi kuingilia, lakini ifikie wakati jeshi la polisi lichukue hatua kwa mashabiki wote wanataka kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Hatuwezi.
Waweke sheria ya mashabiki.
Waweke. Hatuwezi.
Au ndo wanaogopa hizi timu?
Hatuwezi tukapata mashabiki wanaoshindikiza chuki kwa viongozi. Hatuwezi tukapata machuki mashabiki wanashindikiza chuki na nini na shirikisho. Leo anatokea mtu anaibeza shirikisho kama vile anambeza mke wake. Sababu mke unaweza ukambeza kutokana unamjua. Unaweza ukambeza mume wake kutokana unamjua, sawa sawa. Lakini mtu anakwenda kulibeza shirikisho. Mtu anakwenda kuibeza Simba. Mtu anakwenda kuibeza Yanga kana kwamba anaijua vizuri. Vipo? Tuseme. Tuseme. Hata kama inauma tuseme.
Kumbe inauma Dosa.
Ukweli unaumiza.
Okay.
Lakini tulikuwa tunaishi maisha magumu. Leo hii timu ya Tanzania, hii national team, haikai hoteli sasa hivi.
Okay, hoteli.
Hailali hoteli. Leo hii timu ya Tanzania haikodi viwanja. TFF chini ya Karia imejenga hapa Kigamboni. Nyie hamfuatilii?
TFF chini ya Karia imejenga Tanga Mnyanjani. Msimu uliopita tunaenda kuchukua tuzo kule. Haya yote ni maendeleo ya mpira wetu. Haya yote ni maendeleo ya viongozi wetu wa mpira wanaopambana. Haya yote ni maendeleo ya viongozi wa nchi wanaopambana kwa kuhakikisha nchi inakuwa amani kwenye wizara ya afya, kwenye wizara ya elimu, mpaka kwenye sekta ya michezo. Na tunaweza. Msinyamaze wanahabari.
Haitaki kukaa.
Msinyamaze kabisa. Hatuwezi ikawa kila mtu anatoa kashfa. Na mimi nakuahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wadau wapo, tutakwenda Tanga kwenda kutembelea vituo vilivyojengwa na shirikisho la soka Tanzania TFF ambayo inasimamiwa na Wallace Karia. Tutakwenda Tanga, ni nyumbani.
Kabla ya Tanga ni nyumbani. Tutaenda kuwathibitishia Karia kafanya hivi.
Tutakwenda na Kigamboni.
Wale hawajui wale wa Mbagala ndugu zako, au sio? Kama unavyowatajaga.
Utajuaje?
Wanasema Dosa muasi
Wananiita M23, lakini waambie maana ya M23 ni nini.
anaitetea Simba,
Watembelee kwenye kambi za jeshi.
au sio?
Waende hapa Navy wakaangalie mtu kaiva MP M23.
Kwamba ni mtetezi.
Waende pale Lugalo wakajiulize kwa nini, wamtafuta tu mwanajeshi. Oya, kwa nini umepewa jezi nani namba 23?
Waende twalipo.
Waende pale Abdalla Twalipu, waende. Bahati nzuri nchi yetu hutumii umbali mrefu hapa hapa Dar es Salaam, hutumii umbali mrefu kupata kambi ya jeshi. Wanakuambia yule muasi mmoja juzi namsikia anasema, oh, yule anaitetea Simba anataka mademu. I say
Mademu wako wengi wako Simba. Dosa ndo maana umeingia huku.
mimi nimevuka huko kwenye hizo anasa. Kanzu naiona hii?
Wanapata mashaka, oh, hii damu ya mzee sio nyekundu.
Mimi nimevuka kwenye hizo anasa na wachia wao.
Sio umeoa?
Bado nitawalika inshallah.
Sawa. Hujavuka usi.
Nitawalika.
Umri huu kweli unaweza kuvumilia.
Nitawalika.
Mwezi.
Mimi mtu wa sunna. Hakuna mkamilifu lakini mimi ni mtu wa sunna, shehe.
Sunna shehe. Kuna ile dhambi moja ile uchomoki ile.
Najikinga mbele ya Mwenyezi Mungu. Bibo, mbona unataka kuingia kwenye mambo sio?
Mimi sina kuuliza Dosa.
Acha mambo yako.
Mimi nimekuuliza.
Usitake kuaminisha watu ujinga unataka kusema.
Bwana Dosa, rafiki yako ali na Soro, ulikuwa umefanya naye mahojiano ana kwa ana na mimi mwenyewe nikiwa nimeshiriki mahojiano hayo, akizungumza kwamba mechi hiyo hatuchezi kwa sababu viongozi wa TFF wanashindwa kufuata kanuni na utaratibu, lakini pia katika mechi hizi za Simba mfululizo ambazo wanazocheza, kutakuwa kuna upangaji wa matokeo. Hii kwako wewe unaonaje na kauli hii ambayo imezungumzwa na mashabiki wenzako?
Mimi neno moja, kwanza nawaombea Mungu mashabiki wenzangu. Mungu awape elimu. Sababu moja jambo ambalo tumefundishwa sisi wakati tunasoma madrasa, tuombe sana Mwenyezi Mungu atupe elimu ili tupate kufahamu mambo.
Naam. Ndio.
Jambo hili litawasaidia sana. Sitaki kukaa sana hapo, lakini mimi naheshimu sana mawazo yao. Ila kidogo waende wakaangalie kanuni ya bodi ya ligi, kanuni ya mpira. Timu inatakiwa icheze baada ya masaa mangapi? Hilo tu.
Lakini Dosa, unajua kitu ambacho watu wanachosema masaa 72 inabidi mechi ichezwe, si ndio? Tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11. Je, wameenda sawa?
Hey, masaa 72 hayo. Tarehe 2, tarehe 5, si ndio?
Unataka kuniambia kwamba mashabiki wa Yanga kama alivyosemaga yule msemaji wa zamani ambao sasa hivi yupo huku, ni kweli wenye akili ni wachache?
Asitaki kusadifu hayo maneno.
Mimi sina kuuliza Dosa.
Sitaki kusadifu hayo maneno. Moja, nitawakosea wenzangu heshima. Na nawaheshimu sana. Kwa sababu licha ya kuwa tunatofautiana mitazamo, lakini nikwambie kitu kimoja Bipo, mimi nazungumza sana mashabiki wa Yanga. Na tunaelewana vizuri sana.
Kwa hiyo nikisema ndani ya Yanga mashabiki wawili wenye akili itakuwa nawakosea sana heshima. Na kama niliwahi kusema watanisamehe. Na aliyesema pia naomba wamsamehe.
Sababu ushakuwa mwanaharakati, hutaki kuwa shabiki.
Siwezi nikaingia kwenye masuala kama hayo. Isipokuwa sisi au mimi na Bipo tupo hapa kuzungumza maendeleo ya mpira wetu Tanzania.
Kabisa.
Tupo hapa kwa kueleza mafanikio ya nchi kwenye sekta ya michezo. Tumepiga hatua kubwa.
Unafikiri ni nini kikubwa ambacho kinakwamisha Yanga mpaka matatizo yote yanatokea? Tumeanza kwa wachezaji, mikataba, mambo ni hayo hayo. Katika timu za dabi Simba na Yanga, yeye ndo anaonekana anakeuka zaidi sheria. Hii ndo inakuwa inaweza ikawa sababu ndo maana kimataifa anashindwa kuweka mipango vizuri, kufanya vizuri zaidi.
Sitaki kuzungumza hiyo sekta. Moja, hapana sikukwepi.
Unanikwepa Dosa.
Moja, kwa sababu mimi sio mtu wa sheria. Na pia sijabobea kwenye sheria. Lakini wao kama viongozi hususan katika ile kile kinani eneo la kisheria wanapaswa sana kujitathmini. Wanapaswa kujiuliza kwa nini kila tukipeleka mashtaka yetu kasi tunakwama? Kwa nini kila tukipeleka kesi yetu katika mahakama usuluhishi maarufu kasi tunashindwa? Sio dhambi mtu kujitafakari. Sio dhambi mtu kuanza moja. Kuna namna inawezekana ile sehemu tunakwama. Lakini mimi najua Yanga ina viongozi wazuri. Yanga ina viongozi ambao bara la Afrika limewaamini wa kuongeza mpira wetu wa Tanzania.
Kwani Dosa, ukianza kufuatilia utaratibu wa kupata passport unaanzia wapi?
Au unaanzia migration?
Unaanzia migration? Hauanzii kwa mjumbe na kwa mwenyekiti mtendaji wapi?
Hivyo ni viambatanishi.
Vyapata nini?
Hivyo ni viambatanishi.
Kwa lazima utambulike, lazima utambulike chini kwanza.
Lazima ni muhimu sana. Unataka kusemaje?
Sawa. Sasa wewe unaniambia unaanza migration au unaenda wale wale?
Inawezekana sijaelewa msingi wa swali lako.
Okay. Mimi nimekuuliza mtu, kwa mfano wewe unataka kununua kiwanja sehemu fulani, utaenda kumfuata yule mwenye eneo mkabidhiane kiwanja bila mwenye dhamana wa hilo eneo kujua?
Hapana. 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 Mimi nadhani lazima uanze kwenye serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Yeah, ambao ni mjumbe, mtendaji, mwenyekiti, ikiwezekana mpaka diwani.
Ikitokea umenunua kiwanja pasipo hao watu kushirikishwa, alafu baadaye ukaja kudai stahiki zako, unafikiri kwenye hiyo kesi utapewa stahiki zako?
Hiyo sio mali halali.
Sio mali halali.
Sio mali halali.
Okay.
Na tunawaomba sana Watanzania sana, hususan kwenye mambo kama hayo, ni muhimu sana hayo. Kabla ya kuhakikisha kununua mfano wa kiwanja na nyumba, hakikisha unawashirikisha watu wote kwenye ngazi.
Okay.
Lakini vile vile ukinunua bidhaa dai receipt.
Dai receipt.
Sawa sawa.
Ndio.
TRA wanatuambia
Wanatuambia. Ina maana
na ukinunua nimesema, na ukiuza pia dai. Mbona umeingia huko unatakaje?
Nimekuuliza kwa sababu mimi ninavyofahamu kila kitu kina utaratibu wake, na si vibaya ukianzia chini na ukapata utaratibu wa kwenda juu, si ndio hivyo?
Aha. Maana yako kwamba Yanga walipaswa kuanzia TFF.
Umesema wewe.
Maana yako Yanga walipaswa kuanzia bodi ya ligi, si ndio? Nyooka shehe, muda unakwenda huu.
Twende.
Watanzania wanahitaji kupata vitu kutoka kwa Dosa na wanamwamini. Na mimi niwaambie Watanzania wazalendo, sitowaangusha. Na wahakikishia tutapoteza kila kitu kuhakikishia mambo ya mpira wetu yanakuwa sawa sawa.
Wewe uone kama wanaferi kuanzia hapo, wanashindwa kuwathamini viongozi wao waliokuwa ndani, msingi wa chini mpaka kupanda huko juu, wanapoteza hela zao, au kwa sababu wana hela sana,
Watu wanaishi kwa mazoea.
wanaishi kwa mazoea.
Watu wanaishi kwa kujuana. Mwanzo nilikwambia ndani ya TFF kuna Simba, kuna Yanga. Inawezekana kuna mtu akawaambia bwana panda ngazi moja kwa moja.
Okay. Achana nao, au sio?
Lakini ni muhimu sana tukaanzia kwenye misingi. Nyumba kabla ya kuwekwa bati imeanzia kwenye misingi. Tungepata suluhu, tungeokoa muda kama tungeanzia chini.
Huenda jambo lingeisha.
Mechi ipo bipo.
Au ndo sikuta wamepata hasira, watu wameandika barua moja tu afu kimya mpaka leo.
Mechi ipo. Mechi ipo, nisikilize. Mechi ipo na tunaiomba sana bodi ya ligi. Huu mchezo msiuweke mchezo wa mwisho, watu watakuja kuuana.
Basi hata kama ukicheza usichezee uende kule.
Mimi nimesikia propaganda nyingi, nimesikia maneno mengi kwamba mchezo wa Yanga na Simba upo lakini utaenda kuchezwa Zanzibar.
Tanzania lakini.
Zanzibar ni muungano.
Okay.
Na juzi tumetoka kuungana nao. Na jana tumecheza fainali ya kombe la muungano, ingawa hutaki kuniuliza swali hilo. Kwa sababu mimi najua una chembe chembe za unyama. Kwa hiyo unachotaka yote maswala yanayohusu mnyama.
Wewe umeniwahi.
Sijakuwahi. Kwa sababu wewe ulitakiwa kwanza ueleze muungano.
Lakini mimi si nimetaja hapa. Nikasema fainali ya kwanza tayari washachukua.
Sijakusikia. Kombe tumechukua, unataka kusemaje?
Si ndio?
Na kombe hili tumelichukua akiwa bingwa mtetezi ni Simba.
Bingwa mtetezi ni Simba.
Msimu uliopita akachukua Simba. Msimu huu tumechukua sisi. Alafu angalia scenario inavyokwenda. Msimu uliopita Simba akachukua hili kombe, Yanga hajashiriki. Msimu huu Yanga akachukua hili kombe, Simba naye haja. Ndio maana nikamwambia hawa watu wanajuana. Isipokuwa sisi mashabiki tunawekeana chuki ambazo hazina maana.
Kumbe mnajuana.
Wanajuana vizuri.
Kumbe system ushaijua tayari.
Mimi najua, mimi simekwambia kila sehemu nina jasusi she.
Dosa una watu.
Majasusi nao. Na ukitaka wewe mwenyewe pia nikuripue, nitakuripua.
Unaona sasa mimi kaka mwanasheria tu ya kumlipa siwezi.
Na wewe huwezi kuwa na mwanasheria. Mimi mwenyewe hivi sasa hapa nilipofikia pia itabidi nipate mwanasheria.
Sio pata mwanasheria, una wanasheria wangapi?
Hasina, hilo lazima niseme.
Dosa, Dosa.
Na mimi niseme watazamaji kutoka nchi mbalimbali.
Dosa. Dosa sio bure.
Watazamaji kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, visiwani Zanzibar. Kama kuna mwanasheria kujitolea kunisimamia haina shida. Vita ni vikubwa.
Dosa unasimama peke yako.
Vita hivi ni vikubwa shehe. Ukombozi sio mchezo. Mwalimu Nyerere alipambana. Mzee Karume alipambana. Kina Kwame Nkrumah walipambana, lakini Nelson Mandela alipambana, alikwenda jela akatoka na mwisho akawa rais. Kuna ndoto naiona Dosa kuja kuwa rais. Sijui itakuwa rais wa nini.